Kuna mtu makundi yale yagawanywa kwa wataalam, wa mwisho anaitwa rajulun yadri, rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri, mtu hajui na yeye mwenyewe hajijui kama hajui. Sasa huyu tumfanyeje? Unaambiwa fahuwa jahilun farfidhu, huyo ndo anaitwa jahilu murakkab, yani ule ujinga umepandana, mpuuzeni. Yeye mwenyewe hajui na hajijui kama hajui. Sasa kule kutokujijua ni ujinga na kutokujua ni kwamba wewe hujui ni ujinga. Kwa hivyo anaitwa jahilun murakkab, ule ujinga umepandana. Kwa sasa hivi tunaweza kumwita mvimba macho aka shehe wa mchongo au kishoka. Imeleka hiyo mvimba macho aka shehe wa mchongo au kishoka. Kila anachokitoa kinaitwa fyatwa, sio fatwa. Tuelewane, kuna fatwa na fyatwa. Yani fyatwa mtu anafyatua tu, hakusoma, hajui. Sasa ukisikia jambo ujue hii fatwa au fyatwa. Fatwa inatoka kwa wataalam kama mufti na mashekhe wanaojua, hiyo ni fatwa. Lakini shehe wa mchongo au mvimba macho, hiyo ni fyatwa. Aliulizwa mmoja, watu wanaswali msikitini, sasa yeye ndio imamu. Imamu udhu umemponyoka, atumie njia gani ili maamuma wajue swala iendelee? Sasa fyatwa kutoka kwa mvimba macho au shehe wa mchongo anasema very simple. Ndio maana kuna milango ya mbele kule, atatoka ataondoka. Ah, shekhe. Sasa hiyo inaitwa fyatwa inayotoka kwa mvimba macho au shehe wa mchongo au aka kishoka. Hata TANESCO wapo vishoka, hawajasomea lakini anaweza kukuwekea hizi glopu. Sasa na kwenye dini nao vishoka wapo, wavimba macho, tahadharini nao sana.